Trans Nzoia, na nimunipatie ruhusa niseme mambo mawili. Ya kwanza, ningependa kushukuru viongozi ambao wameketi hapa wakiongozwa na huyu gavana wetu George Natembeya, kwa sababu ametupatia mwelekeo, ametuambia tufungue macho yetu na pia tufungue masikio yetu. Na nyinyi watu wa jamii ya Mulembe ambao ndio wazazi wetu, ambao ndio wakazi wetu, tunawaomba kwa unyenyekevu, ile maneno ambayo amesema hapa usisikize na uyawache, enda nyumbani uanze kuyatafakari, tujue ya kwamba kuanzia kesho maisha yetu itakuwa namna gani. Jambo la pili, mimi nilichaguliwa kwa chama ya ANC na nilikuwa kwa hiyo serikali ambayo iko kwa kiti saa hii ya Kenya Kwanza, na Secretary General huyu Cleophas Malala ni rafiki yangu sana, na yeye pia ako kwa chama ya UDA ambayo inaongoza nchi yetu ya Kenya. Na mimi ningependa kusema waziwazi ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ilifinya wananchi vichwa wakanyamaza, ikafinya wananchi kifua wakanyamaza, wamefinya tumbo wakanyamaza. Sasa serikali ya UDA hii inataka kufinya makende. Mtanyamaza ama mtatoa sauti? Mtanyamaza. Kwa hivyo SG, ukiona Gen Z wanapiga nduru, ukiona akina mama hawa wanalalamika, ni kwa sababu wamechoka na status quo, na Wakenya kutoka hapa wanataka mabadiliko. Jambo la mwisho, tumeambiwa ya kwamba ati tusiongee siasa. Mimi niko na swali moja peke yake. Ukiangalia kwa hawa Wakalenjin, walikuwa na Gideon Moi, walikuwa na viongozi kama kina Kones wakati wa nyuma, walikuwa na viongozi ambao walikuwa wanamshinda umri huyu William Ruto, lakini wakati walitafuta uongozi hawakusema ati huyu ndio tajiri ama huyu ndio mzoefu. Walisema wanaenda na Ruto na wakapata urais. Kuna wengine wanatuambia hapa ati huyu Natembeya amekuja juzi, ati huyu gavana Natembeya bado mchanga wa siasa, ati huyu gavana Natembeya bado hajatosha. Mimi nataka kuwauliza nyinyi, huyu jamaa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Na mheshimiwa Natembeya, wewe usikuwe muoga kwa sababu wewe umekuwa komando. Sisi kama jamii ya Mulembe, hata kama utaanguka na kura yetu, wewe enda anguka nayo. Huyu Raila Odinga ametufunza kitu moja, ya kwamba hauhitaji kupiga kura ndio uingie kwa serikali, unahitaji watu wako wasimame nyuma yako. Sasa Waluhya wote tusimame nyuma ya Natembeya na tupige kura vile tunataka. Baada ya hiyo, hata wakitushinda tutauzia hao uoga, tutaleta maandamano, tutashika makende yao na Natembeya ataingia kwa serikali. Jambo la mwisho, Kakamega oye! Jambo la mwisho, wale Gen Z wametuonyesha mwelekeo mzuri ya kwamba ukichoka usinyamaze, toa sauti. Wazazi ambao mko hapa, katiba ya Kenya na pia ministry imetuambia kwamba masomo ni bure, lakini ukienda kwa mashule walimu wakuu wanafukuza watoto wenyu ati walete pesa ya school fees, ati walete pesa ya mahindi na maharagwe. Mimi natangaza nikiwa nimesimama hapa, usikubali mtoto yako arudishwe nyumbani. Wakituma mtoto nyumbani, tuma ndugu yake ambaye ni Gen Z arudishe shuleni aende asome. La mwisho, kuna ujinga na upumbavu ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Mnanisikia vizuri? Unaenda hospitalini unapata mama anajifungua na kwa kitanda ya hospitali wamelala wawili wawili. Hiyo ni heshima kweli? Na mimi naambia magavana wote kutoka magharibi kwenda mpaka kule coast, hiyo tabia ya kukula pesa ya mambo ya health, mnaacha wamama wanalala watatu watatu kwa mahospitali. Hata Fernandes Barasa ukiwa hapa, shughulikia maneno watu wasianze kuteseka. Na la mwisho kabisa, hawa mama wamechoka kupika na kuni na masogoro. Mama akiamka anapika na masogoro, alafu mzee unamwambia chakula inanuka moshi. Hiyo ujinga lazima ishe. Magavana na ma women rep, patia mama gas cooker, gas cooker, gas cooker, waache kuteseka. Kwa hiyo mambo mingi ambayo nimezungumza, Mwenyezi Mungu awabariki, na kuanzia leo komanda wetu ni George Natembeya ambaye ameketi hapa. Alafu huyu ndugu yangu, unaona huyu Cleo, yeye hawezi waambia maneno mingi, lakini najua hata baada ya leo kuna wale ambao wataanza kumpiga vita. Cleo ni mwanaume, kama ni kura ya MCA ulipita, kama ni ya senator ulipita, hata wakikufukuza kwa chama, tunaenda kufungua chama yetu hapa ya Waluhya, tutakupea sekjeni na utakuwa sawa sawa. Mungu awabariki kabisa.
Natembeya, tumekuja hapa na Cleo, tumesema kwamba lazima tuwe pamoja, si ndio?
Cleo. Cleo, sikizeni. Sikiza. Cleo ni mtu mzuri sana. Lakini asiseme tusipige siasa hapa, si ndio? Siasa lazima ifanye nini? Ipigwe. Nikisema hivyo namaanisha kwamba Kakamega tumekuwa nyuma sana na viongozi ambao tuko nao. Na wengi wa watu wetu wa Kakamega, watoto sahii wa Gen Z, watoto wamekufa wengi, watoto wameshikwa, watoto wako kule rumande. Anakuficha kutangaza. Na sasa wewe ndio tuungane na wewe tubadilishe hii nchi yetu isonge mbele, si ndio? Kwa sababu nisema hivyo, nimesikia Rashid anaongea hapa.
Pewa. Nataka niseme hapa, ndugu zetu, tunataka tuulize ndugu yetu Musalia, ndugu yetu Wetangula, ile 30% ambayo mlituambia juzi, tumeajiri polisi 5,000. Kila constituency ilikuwa inapewa watu 6. Ukipiga times 290 ni karibu.
Walichezewa na Ruto. Ruto sasa nataka nikwambie Rashid, hiyo kitu ambie Ruto akae nayo. Ukuje sisi tupige biashara tufanye kazi. Si ndio? Na Gen Z msilale. Nataka hata ikiwezekana Tuesday, hiyo mnasema Thursday, tuhakikishe tumesukuma hii serikali mpaka tukubaliane nayo. Mnanipata vizuri? Unajua nyinyi hamjui uzito wa hii kazi, mimi najua. Ukiona Cleo, Rashid na Toto wamekuja pamoja, wamekuta ni moto. Na hii moto sisi kuzimisha, natembea peke yake. Natembea simama. Simama natembea. Huyo mwanaume ndiye alianza kusema sisi Waluo tutatumiwa kama watchman, si ndio? Mko tayari kuunga Natembeya mkono? Mko tayari? Mimi kama Toto nimesema kwamba siogopi na niko tayari, na mnajua mimi nakuanga na baraza. Si mnajua nakuanga na baraza? Mnajua mjui? Nilimwambia nakuja hapa, lazima tuhakikishe tuone Waluo wetu wanaenda wapi, si ndio? Mimi sijaandikwa mtu na kazi nakuja mtu atafuta mimi. Haya. Haya, haya, haya. Gen Z. Narudi kwa Gen Z. Simama hapo. Haya, sikizeni vizuri. Sikizeni vizuri. Na mnisikize kimya kabisa. Unajua mvurugo imekuwa kwa hii town ya Kakamega ni kati ya Toto na Cleo, si ndio? Alafu Cleo ameenda mamobilize watu kidogo wapigie Toto kelele. Sasa tunataka tumalize hiyo fitina, si ndio? Tumalize tusimalize?